Kuwa na wewe siku mzima, hakika nimefurahi sana.
Mimi nimefurahi zaidi yako.
Are you serious?
Yeah, I'm serious. Because you promised me to give me love. Na umetimiza ahadi yako. Usiku wote nimelamba buyu la asali. Ni tamu na nimelipenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Kama ulifurahi. Furaha yangu mimi ni kuona ukiwa na furaha.
Naamini nisipotulia kwako kwa haki na kweli, basi Watanzania watanicheka sana, hasa hasa wenye roho za kwa nini wasiopenda uwepo wa Salumu hapa duniani.
Unawe matamu sana Salum. Nachokuomba, baki na mimi. Mimi ni wako kuanzia jana, leo, kesho na hata milele.
Me too, my oxygen. Napenda midomo yako sana, hasa hasa umwenye wako na jinsi meno yako yalivyojipanga vizuri. Wana enjoy.
Nashukuru sana. Naomba basi nikuandalie chai.
Ma, nahitaji wafurahishe watu wanaopenda uwepo wa Salumu hapa duniani kabla hujaenda kuniandalia chai. Kwa mara nyingine tena, nahitaji unionyeshe utamu wa mate yako.
Ombi lako limekubaliwa.
Wow.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza ushabadili mpaka jina sora tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana tena mitungi na wewe.
Karibu.
Habari?
Safi.
Samahani, namuulizia mwenye nyumba.
Mwenye nyumba ndo mimi.
Sasa dada yangu, ungekuwa mwenye nyumba nisingekuuliza.
Kama umeshindwa kumjua mwenye nyumba, japo ndo unaongea naye kwa sasa, utakuwa unamtafuta mtu usiyemjua. Unaweza kuondoka nyumbani kwangu.
Baby.
Yes.
Baby, unaongea na nani?
Huyo kijana anamtafuta mtu asiyemjua.
Oh. John. Karibu.
Hello baby.
Yes, hello. Naongea na nani?
Unaongea na Malaika.
Malaika.
Yes baby, umemsahau Malaika? Nimwambia kwamba utajivunia sana kwa kwenye ukoo wake, maana kuna vitu vingi utafaidi kutoka kwake.
Oh, malaika wa moyo wangu. Ah, nisamehe sana kwa dhambi ya kusahau. Pia naibariki siku ya leo kupigiwa simu na wewe. Nikwambie kitu.
Niambie baby.
Utamu wa ladha yako ulionilambisha jana, aise, sijawahi kuipata popote hapa duniani. Nimelamba bula asali la wanawake wengi wenye kujielewa na wasiojielewa, lakini ladha yako ni ya kipekee, umewazidi wote.
Oh, wow kipenzi. Lakini mi nahisi jana ukufaidi vizuri. Unaonaje leo tuonane sehemu ya pekee yetu tu pasipokuwa na Doto Magari, Baba Levo pamoja na Mwijaku ili ufaidi kwa kutulia, si ndio baby?
Wow. Na ili ni kufaidi kwa utulivu au machao watatu wasiwepo. Yaani bora uwepo wa panya ndani ya nyumba kuliko uwepo wa machawa. So ngoja nijiandae mpenzi. Nikianza safari nitakwambia unielekeze mahali ulipo ili nije.
Sawa baby, hamna shida. Haya, bye.
Yes.
Baby, ulikuwa unaongea na nani?
Ah, kwani nilichokuwa nakizungumza hapo umekisikia?
Hapana.
My oxygen, nilikuwa naongea na anko wangu yuko Geita.
Sawa, twende basi tukanywe chai.
Poa, nakuja mpenzi wangu.
Nakusubiri.
Haya.
Unaweza kufika kule nyumbani ulipokuwa unaishi, nikuelekeze umehamia hapa hivi.
Yeah, niliona bora nihame sababu kadri nilivyokuwa nazidi kuishi pale sikuwa comfortable, nikaamua nibadilishe mazingira angalau nikae.
Ah, lakini shemeji, najua kitu alichokufanyia dada yangu kinauma sana na kinaumiza.
Shemeji, sio tu kuniumiza sana, ila kanidharau, kanifedhehesha na kanidhalilisha sana. Yaani hawezi amini, imefika sehemu mpaka nawaza, yani kwa nini nilikutana naye kwenye maisha yangu. Shemeji, huwezi amini, yani mimi niliweka nta kwenye masikio yangu, nikaziba mboni zangu hizi, lengo tu ili nisiweze kuona wala kusikiliza mwanamke yoyote, ila nimuone na kumsikiliza mke wangu peke yake. Lakini can you imagine, haya ndo malipo ya wema wangu wote. Hiki ndicho alichonilipa.
Lakini shemeji, hapa duniani tumeumbwa kukosea, najua kwao, na Mungu mwenyewe anasisitiza tusamehe 7 mara 70. Msamehe, anajutia sana kwa alichokufanyia. Msamehe tu dadangu.
Shemeji, maneno yako yanaonekana yana uhai ndani yake. Nadhani hata malaika huko mbinguni wanajivunia uwepo wako hapa duniani. Eh? Lakini naweza kuuliza jambo moja shemeji yangu.
Naam.
Imagine wewe ungelikuwa ndo mimi, halafu mkeo ukakufanyia kama alivyonifanyia mimi, wewe ungefanya? Get into my shoes and experience the pinch. There you'll get to know what's going on on my toes. Ungefanya nini? Eh? Ungefanya nini? Ah, nijibu, ungefanya nini? Mimi naona shemeji, wewe leo huna jibu la kunijibu. Labda kama siku ukipata majibu ya swali langu, unaweza kuja tukakaa tukazungumza. Nadhani tunaweza tukaliweka sawa. But remember, I am not a mahogany tree to be preserved for harvest. I must pour my sexuality in yours. Let's call a day and have a nice day.
Salama, shikamoo.
Ah, unataka kuninyima nini? Niambie mambo, nikwambie poa.
Mambo vipi?
Wow, unaonekana una akili sana. Poa. Mbona uko peke yako hapa?
Namsubiri rafiki yangu, tunaenda shule.
Oh. Ujue Tanzania tunahitaji watu kama nyinyi ili mje kuondoa ujinga wa vizazi vinavyokuja, na vile vile inabidi kuwalinda.
Asante.
Wow. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara, wewe ni binti mzuri sana. Nadhani hata kwa shuleni kuna wavulana wao wanakutolea macho ya kutamani. Hivi Sara, hivi wewe haupendi kama mtu akijitolea kukulinda ili usishawishiki na hawa watu wasiojielewa, mtu akupe unachokitaka kwa muda unaotaka wewe, na atakapomaliza shule akuoe? Waupendi?
Napenda.
Wow. Kweli. Basi mimi nimejitolea kufanya hivyo kwa ajili yako. Sara, twende basi nikakununulia kitu kitamu.
Kitu kitamu?
Yeah.
Kitu gani?
Ni surprise. Twende basi, nitatafuta bodaboda wa kuwaisha shuleni ili usichelewe. Twende.
We Sara.
Huyu ndo rafiki yangu niliokuwa namsubiri.
Ah, basi unaweza ukanipatia daftari pamoja na kalamu yako nikuandikie namba zangu, utanicheki.
Vipi bro?
Poa.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya, itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sora tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kinachaka unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we. Wewe itakufunza dunia hii oh.
Ah, bosi.
Oh. Mambo vipi?
Poa. Tunaona leo umeamua kutusurprise bosi.
Surprise? Kivipi?
Ah, ni muda hujafika hapa.
Ah. Johnson, unajua mimi kama bosi wako I am always too busy. Leo nipo huku, kesho nipo huku, kwa hiyo inakuwa ni nadra sana kukaa na kuja kuja hapa.
Nikutoe tu hofu bosi. Kazi zinaendelea vizuri na usiwe na wasiwasi kabisa na sisi.
I always trust you. Mimi nakuamini. Kwa hiyo najua everything is good.
Hello babe.
Yes, hello.
Babe, nimechoka kuangalia TV mwenyewe. Nahitaji kutoka.
Oh. Kwa hiyo unataka utoke ama unataka tutoke?
Nahitaji tutoke.
That's okay. Get ready. Ni nafika hapo nyumbani sasa hivi.
Sawa mpenzi.
Aha. Johnson, mimi nadhani tuendelee kuwasiliana.
Hakuna shida bosi.
Beautiful who you are, malaika wangu. Wewe una represent Afrika. Hata watu wenye ngozi nyeupe wakikuona wanaiona Afrika, Tanzania, nchi yenye amani na upendo.
Asante mpenzi wangu. Vipi, mbona umechelewa kufika?
I'm sorry kwa kuchelewa. Nimefika, niambie.
Njoo tuogelee.
Mimi si mpenzi wa kuogelea maji ya kimwili. Mimi ni mpenzi wa kuogelea maji ya kiroho yenye uvuguvugu ndani mwake, yenye ladha ya chumvi.
Nikwambie kitu baby. Nimeipenda saa yako.
Oh. Mali yangu ni ya kwako.
Na simu iko wapi?
Simu kunayo mfukoni.
Dunia ni tamu ila mwisho wake mbaya.
itakufunza. Tamaa naso najiona uko sawa, itakuponza. Ushabadili mpaka jina sora tena, kiboko ya wadada unajiona mwamba sana tena, mitungi na wewe umalaya na wewe yeah. Kila chakaso unajulikana, unajiona mwamba sana, ila dunia shujaa itakufunza, itakufunza we. Wewe itakufunza dunia hii.